Restituta Alois Daniel. Mawasiliano ya eneo hili iko vizuri, Halotel wako vizuri, mitandao mengine hamna. Unapanda mpaka kule mlimani, pale mlimani kidogo, lakini kwa Halotel huwezi ukasumbua akili yako. Kwa Airtel, Voda, Tigo bado haijakaa vizuri.
Sana tunateseka sana, yaani Halotel inasumbua sana. Ni shida, unatakiwa utafute mahali kwanza, ni shida tu. Upande huko juu.
Kweli uhakika hiyo.
Kwa jina naitwa Marcel Michael Sabdaini, katibu mwenezi tawi hili la Ufana. Kwa kweli hali ya mtandao huu wa umeme au mawasiliano kwa ujumla inaleta utata sana, hata hasa katika kipindi hiki cha sasa, sijui kuna nini. Yaani mtandao, yani una utata mkubwa sana, kwa sababu kwanza mnara tulio nao ni Halotel, ndio ule pale juu kama unaona pale juu. Sasa yani mawasiliano inakuwa ni ya shida kila wakati, kwa sababu utakuta kwa mfano kama hali hii ya leo, kama hali ya baridi baridi hivi, kwa kweli hali ya mawasiliano ni ngumu sana. Alafu kwa mfano katika kipindi fulani kama kipindi cha upepo, kama upepo mkali, unasikia kuna mkwaruzo sana kwenye simu, yani ni kama mawimbi yanachukua nani. Serikali iweze tusaidie kuongeza labda minara mingine kama hapa tuna mnara mmoja Halotel, labda na mnara wa Vodacom, Tigo, makampuni mengine yaongeze minara ili angalau tuweze kuachana na hii adha ya kukosa mtandao.
Ndio utaona tunapatikana. Naomba hili ulichukue. Japo ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa mbunge ametutetea Dodoma, lazima niwe wazi. Halmashauri ya Babati ziko kata 6 ambazo zitapewa mtandao wa mawasiliano. Katika zile kata 6, kata ya Kameu ipo, ameiweka. Jamani, sasa tutakachomwomba ni nini ndugu zangu? Hebu akienda Dodoma, sisi Kameu tuko namba 4 katika kata 25. Hebu aturushe kwenye namba 1 kwa akili, basi zimeisha. Wananchi mumombeni hiyo, tuko namba 4. Hebu atupeleke tu tap 1. Halafu sisi mahali pa kuweka mtandao mheshimiwa tutajua. Lingine naomba mheshimiwa mbunge, naomba hili nilizungumzie kwa kweli.
Maalum. Kata ya Sechele pia itapata mnara wake na kata ya Kameu pia itapata mnara wake kwa ukanda wa juu. Utekelezaji wa ile minara ni inachukua miezi 10 toka tumesaini ile mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo tumehesabu ndani ya miezi 10 na hiyo kazi imeshaanza, wakandarasi imeshaanza kutengeneza. Ile minara inatoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuna hatua zile za manunuzi, lakini wahakikishie watu wa Ufara mtapata mnara wenu mzuri, utawekwa mahali ambapo wananchi wote mtapata mawasiliano. Na minara ya siku hizi ni ya kisasa. Ukiweka tu unaweka mnara aina moja, lakini unakamata mitandao yote ya simu. Kwa hiyo ndani ya miezi 10 mimi naamini mpaka mwakani mwezi wa pili wa tatu, basi watu wa Ufara mtakao mtapata mnara wenu tayari kwa ajili ya kupata mawasiliano. Na hii itasaidia si tu kwa masuala ya simu, lakini hata kwenye shule, internet, taarifa mbalimbali zitatekelezwa, lakini kwenye hospitali yetu, kituo cha afya pia kuna taarifa siku hizi, kuna mifumo inatumika. Kwa hiyo nadhani itakuwa na manufaa makubwa, sio tu kwa mawasiliano ya simu, lakini kwa ajili ya matumizi pia ya teknolojia ya habari, wanaita wenyewe TEHAMA.